Alifungua milango kwa Watanzania wengine kwenda Afrika Kusini na kucheza soka la kulipwa kwenye ile PSL ambayo tumezoea kuisikia. Namzungumzia Abdi Banda. Baadaye wakaonekana wachezaji wengine akiwemo ambaye sasa hivi anacheza Ali Msengi na wengine wengi. Mimi naitwa Elia Solomon. Tumepata bahati leo hii ya kupata nafasi ya kufanya naye mahojiano. Utasikia mengi kutoka kwake ikiwamo mchakato wa alivyoondoka kipindi kile, wakati huo anafanya vizuri akiwa na klabu ya Simba, akaenda Baroka, hatimaye tukamwona anaibukia Highland Park na mwisho sasa hivi yuko nyumbani. Nini ambacho kilitokea? Utafahamu kutoka kwake. Bwana, mambo vipi kwanza bana?
Bwana, mambo poa tu.
Naona bado unawaka.
Ah, hamna. Nipo tu vile vile kwa sababu japokuwa labda atakuwa sionekani ndio maana unaweza kuwa niko tofauti. Yeah.
Tutazungumza kuhusiana na tetesi ambazo zimezagaa, tutazungumza baadaye, lakini tuzungumzie kwanza uwepo wako nyumbani, uwepo wako Tanzania. Umekuwa nyumbani kwa muda mrefu. Nini hasa ambacho kimesababisha?
Kwanza ngoja ni watu wa Tanzania, unajua nipo takriban miezi 3 sasa hivi. Na kiukweli ambacho kimenifanya niwe nyumbani nilikopo nipo katika majeruhi na pili ilifika hatua kwamba timu yangu iliuzwa, kwa hiyo ilikuwa kuna vitu vile ambavyo ni changamoto kwangu, majeruhi na timu iliuzwa. Kwa hiyo sikuwa na jinsi zaidi ya kuangalia kufocus kwenye kuugua kwanza, na sasa hivi niko fit.
Timu yako wanasema iliuzwa, lakini inashiriki daraja la kwanza kama sikosei, na wakati inauzwa mchakato ulikuwa yani, inawezekana vipi timu kuuzwa mara umeamua kurudi nyumbani? Kwa nini usingeamua kukomaa? Wapo ambao wanajiuliza maswali namna hiyo.
Kitu ambacho kwa wajui ni kwamba unajua kutokana na mambo ya corona mwaka uliopita na ligi iliisha mwezi Agasti. Kwa hiyo mimi nikapata mapumziko Septemba. Kwa kipindi nakuja Septemba, Oktoba kule process za timu kuuza ndo zilianza ikiwa mimi nipo Tanzania kwenye likizo. So kipindi nipo huku timu iliuzwa na bosi mpya alihitaji wachezaji wote kukutana nao kujua mustakabali wa mikataba yao, lakini kipindi anaita wachezaji wote, mimi nilikuwa niko Tanzania na South Africa po border zimefungwa, kwa hiyo sikuwa na uwezo wa kurudi tena kule. Ya, kwa timu iliuzwa, kwa mwisho wa siku mimi nikabaki Tanzania na nilibahatika kwenda mwezi wa 12 ikiwa tayari nishaka almost miezi 3 nje ya mkataba. Kwa hiyo tulikubaliana kuvunja mkataba na nilikuwa naumwa, kwa hiyo sikuwa na jinsi ya kwenda kujiunga na timu nyingine. Kwa hiyo niliangalia upande mmoja wa kujiuguza tu.
Tuzungumzie sasa tetesi hizi ambazo zinazungumzwa. Tetesi ambazo zinazungumzwa. Nakumbuka last time ulikuwa unasema kwamba unaangalia michakato yako, lakini target yako kubwa ilikuwa ni kuangalia unaweza ukaendelea pale ambapo ulikuwa umeishia kwa kuendelea kwa kucheza nje, lakini inatajwa klabu ya Simba kwamba Simba inakuhitaji. Ukweli wa haya ukoje?
Unajua ukitakiwa na Simba sio kitu kibaya, au ukitakiwa na timu nyingine sio kitu kibaya. Mwisho wa siku unaangalia kwenye maslahi yako vipi. Lakini kwa tetesi mimi niligusiwa tu na meneja, sasa mimi agent yangu yuko South Africa, ni Mwingereza. Kwa sababu alishaniambia kwamba kuna issue hii, kuna viongozi wamenitafuta wa Simba wanahitaji mazungumzo na wewe, unalionaje kwa hilo hapo? Kwa hiyo mimi sikumstopisha kwa hilo, nikamwambia tu kwamba wewe ndo agent wangu, wewe ndo unajua kila kitu. Kwa hiyo wewe ndo utajua mimi nicheze wapi kwa faida yangu mimi hapa. Kwa hiyo swala hilo hapo lipo, lakini kwa upande wangu bado mimi sijalipata vizuri kwa sababu management yangu ndio inafuatilia swala hilo hapo.
Piga chenga.
Viongozi wa Simba mimi nakutana nao, lakini hatujawahi kuongea kwenye mambo hivi ya kwenda kurudi Simba au kufanya sema. Nakutana nao kama ni watu ambao nishazoea nao, ni viongozi wangu. Nakutana nao sehemu, lakini sijawahi kuongea nao kuhusu hili kwa sababu hata nikiongea nao mimi siwezi kuwapa jibu lolote. Hilo ni unajua unaposema maslahi, unajua maslahi ni kama maisha. So kama maslahi yakiwa ni mazuri, huwezi kukataa. Kwa sababu kama labda Simba atakubali kuweka maslahi mazuri, alafu nje labda upate yale maslahi, sasa sioni faida ya kwenda kucheza nje ikiwa maslahi hapa ni mazuri. Kwa sijajua, labda mbeleni inaweza likatokea kitu kama hicho. Wapinzani?
Wapinzani kunitafuta? Hamna, unajua unapokuwa mchezaji hizo vitu vinakuwaga vipo. Yeah, hivyo vitu vipo. Sasa wamenitafuta lakini sasa sijui management yangu itaongea kitu gani. Kwa hiyo siwezi kulizungumzia kwamba wamenitafuta. Wamenitafuta ni watu ambao labda niko nao karibu sana, naongea nao. Yeah, so sijui mbeleni inaweza ikatokea kitu chochote.
Tuzungumzie tukio ambalo lilikuhusisha na mwalimu Amunike. Kipindi kile maneno yalikuwa mengi. Nini ambacho kilitokea watu ambacho pengine hawakifahamu?
Unajua na najitahidi kila siku kuelewesha watu kwamba mimi sikuwahi kutofautiana na Amunike. Unajua mpira unakuwa na changamoto nyingi, alafu mpira unakuwa una vitu vingi sana vinakufanya kwamba uperform au usiperform. Na mpira unajua ni kama vita. Yaani position ambayo naicheza mimi kuna watu wanaicheza. Na katika watu ambao wanaicheza labda utakuta wanajua fitna nyingi kushinda hata mimi. Kwa hiyo hata ile issue ya kutengeneza kwamba nimegombana na Amunike, kiukweli kabisa kwamba haikuwahi kutokea kitu kama hicho hapo. Lakini kitu ambacho hamkijui waandishi wa habari au Watanzania hawakijui ni yote alianza kipindi tumeenda kwenye mechi ya Lesotho. Na sikuwahi kuzungumzia, lakini tulianza kwenye mechi ya Lesotho ambayo tulipoteza 1-0 away. Tuliweka kempu Bloemfontein, South Africa. So mi najua kule muda wa mazoezi uko vipi. Na tulipanga muda wa mazoezi ilikuwa tunafanya mazoezi saa 1. Ila kiukweli kabisa South Africa watu wanafanya mazoezi saa 4 na saa 5. Kutokana ndo kuna jua, asubuhi huwezi kufanya ni baridi. So mimi nilisikia ratiba ni asubuhi na jioni. Lakini sikuenda kumshauri mwalimu, niliongea tu na meneja nikamwambia hapana, huku muda wa mazoezi na kama watu wanapenda za kufanya mchana kwa sababu watu wanafanya mazoezi na lile jua ni mchana. Ile pia ikawa ni watu kama nasikia ilichukuliwa, akaenda akaambiwa mwalimu kwamba mimi nimeshauri muda wa mazoezi, lakini sikushauri. Na cha pili tulicheza friend match na Bloem, wale Bloemfontein Celtic. Mimi niliingia timu ya pili ya sabu, sababu kuna timu ya kwanza inaanza, mimi inaingia timu ya pili. Kwa hiyo mimi niliingia timu ya pili. Kwa hiyo ile kuingia timu ya pili si kipindi tunacheza, unajua mimi wachezaji wa timu pinzani wale mimi nawajua kwa sababu ni watu ambao nacheza nao ligi kila siku. Kwa hiyo mimi kucheza nao wale watu ambao walikaa benchi walikuja mimi wakaniambia kwamba sio Amunike. Kuna baadhi ya makocha ambao wapo, unajua sipendi mimi kumtaja mtu, kocha msaidizi kwamba anasema kwamba Abdi anajifanya anajua mpira kuliko watu wote. Kwa sababu wale watu mimi naongea nao, nacheka nao kwa sababu ni watu ambao nawajua. Hata yule mwalimu kipindi hapo ni Steve Komphela ambaye yuko Sundowns sasa hivi, ni mwalimu ambaye alihitaji hata mimi niende pale. Kwa hiyo nasikia aliongea kitu kama hicho hapo kwamba mimi najifanya najua, nani najifanya najua kila kitu. Ni unajua sometimes nakuwa ni kama chuki. Sasa mimi sikutaka kuamini kwamba labda yule mwalimu kasema au hajasema. Kwa hiyo tukaondoka tukaenda Lesotho. Kwa hiyo tunafika Lesotho kule yakaanza tu, unajua unafika kempo, labda mwalimu msaidizi Amunike hakuwa mwalimu mbaya, alikuwa mwalimu mzuri sana na alikuwa yuko straight kabisa. Sasa lakini mwalimu msaidizi nasikia kwanza kusema kwamba tunaenda kwenye mechi patafanyika surprise, patafanyika kila kitu, wale ambao wajifanyaga mastaa sijui hawatacheza. Unajua ni maneno ambayo ya chini chini. Lakini mwisho wa siku unajua kwenye national team au kwenye club usiangalie maslahi yako wewe mwenyewe. Angalia maslahi ya timu au ya nchi, kwa sababu ukisema umpangi Banda kwa sababu zako mwenyewe, labda tukipata matokeo mabaya wewe utakuwa umii kwa sababu lengo lako limetimia, lakini Watanzania wanaumia. Na kama mliona ile siku ile timu ilibadilika, timu ilibadilisha wachezaji wengi. Lakini kwa sisi wachezaji tunaamini kwamba ile timu ya taifa sio ya Banda au sio ya fulani. Kwa hiyo atakayepata nafasi anacheza, lakini wale ambao wanacheza unaweza ukaja ukawapa lawama au ukaharibia career yao ya mpira kwa sababu yako wewe ambao umewaforce kucheza au muda ukuwa bado. Kwa sababu hata mimi mwenyewe kipindi naitwa national team nilikuwa kuna watu kama kina Cannavaro, nilikuwa najua kabisa mimi muda wangu wa kucheza bado. Cannavaro mimi kanizidi, hata siwezi kujifananisha naye kabisa. Kwa siku nikiwa mimi nacheza Cannavaro yuko benchi, labda yeye ana tatizo au labda nimeamua kupewa nafasi mimi. Lakini Cannavaro yuko 100%, mimi siwezi kucheza juu ya Cannavaro. Kwa ndo situation ikawa hivyo hapo. Cha tatu, ile mechi baada ya kupoteza, wale washabiki ambao walisafiri kutoka South Africa kwenda Lesotho, Nasikia walianza kutoa maneno ya kashfa kwamba wamekuja wanataka kuniangalia mimi, mimi sichezi. Unajua mpaka wakasema kwamba eti mimi ndo nimewatuma wale watu waje wawatukane viongozi, waje wawatukane walimu. Situation zikawa hivyo, lakini mimi sikuwahi kugombana na Amunike. Amunike hakuwahi kuwa tatizo lolote na mimi. Na mwisho wa siku nilikuwa nawasiliana naye Amunike. Kwa tunaongea hadi kwenye simu. Kabla kuita national team kwa anipigia simu kwamba niko fit, nataka nikuite wiki inayokuja, kwa naongea naye. Kwa hivyo ndio vitu ambavyo vilitengenezwa, huenda labda viko ndani ya mpira au viko nje ya mpira ili kumharibia mtu au mtu mwingine hawezi kupata nafasi ya kucheza. Lakini kwangu sikuona kama ni changamoto kubwa. Mwisho wa siku unamwacha mtu acheze, wewe unaendelea na shughuli zako nyingine.